Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tukio la kushuhudia ufungaji wa lango la handaki mchepuko, yaani diversion tuna, ili kuruhusu maji yaanze kujaa katika bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere. Tukio hilo litafanyika siku ya Alhamis tarehe 22 Disemba mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari, Waziri wa Nishati January Makamba amesema kuwa mpaka mwezi Novemba mwaka 2022 mradi umefikia asilimia 78.68. Waziri Makamba ameeleza pia mradi huu una hatua kubwa mbili ambazo zina hadhi ya kushuhudiwa na kusheherekewa. Moja ni kufunga lango la njia ya mchepusho wa maji na ya pili ni kuwasha mitambo ya kufua umeme. Kwa upande wake, mkurugenzi wa TANESCO Bwana Maharage Chande amesema wanategemea itachukua misimu miwili ya mvua kulijaza bwawa na kuanza kujaribu mitambo.
Tumekuja hapa leo hapa Rufiji kwenye mradi huu kuwatangazia rasmi kwamba hatimaye hatua kubwa na muhimu sana katika utekelezaji wa mradi huu imefikiwa, na hatua hiyo ni ya kuanza kujaza maji kwenye bwawa. Kwa ujumla hadi leo mradi huu umefikia jumla ya asilimia 78 ya utekelezaji wake. Ni kasi kubwa katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Lakini kama unafahamu mradi huu una maisha wanaita life cycle, na katika maisha yake kuna milestones, kuna vituo, kuna alama ambazo tunafikia kila wakati ambazo ni muhimu. Tumeweza kujenga tuta, tumeweza kujenga barabara, tumemaliza kujenga nyumba za wafanyakazi. Kwa hiyo kuna mafanikio katika kipindi vyote. Sasa hivi tumefikia kwenye mafanikio makubwa kuliko yote tangu tuanze ujenzi wa mradi huu, na yenyewe ni kujaza maji kwenye bwawa. Sasa kama mnafahamu, wakati mradi huu unaanza kujengwa, ili ujenge tuta, kwa sababu tuta limejengwa katikati ya mto, lazima yale maji uyachepushe kwa njia nyingine ili yaendelee mbele, ili yakupe nafasi ya sehemu kavu ya kujenga tuta. Kwa hiyo kazi ya kujenga hilo handaki la kuchepusha mto ilifanyika miaka mingapi? Mitatu iliyopita. Mitatu. Na lile handaki lina urefu wa mita 700, viwanja 7 vya mpira. Ndio tulijenga mto mpya, handaki diversion wanaita, na gharama iliyotumika ni takriban shilingi bilioni 235 kujenga tu handaki la kuchepusha mto. Kwa hiyo likatupa nafasi lile handaki kujenga tuta kubwa ambao mnaliona. Sasa tuta hilo limekamilika, limefika angalau kiwango cha urefu unaoturuhusu kuanza kujaza maji. Lakini maendeleo ya mradi pia yamefika mahala ambapo lazima tuanze kujaza maji, na mageti yale ya kushusha kwa ajili ya kuziba mchepusho yamewasili na yamefungwa, kwa sababu ndio zilikuwa hatua tatu muhimu kabla ya hatua ya leo. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa na fahari kubwa kuwatangazia kwamba tumefikia hatua hiyo. Sasa kutokana na umuhimu wa hatua hiyo, kutokana na ukubwa wa mradi huu na umuhimu wa mradi huu kitaifa, ishara ya mradi huu kwa malengo yetu, ndoto zetu za maendeleo, hatua hii sasa ya kuanza kujaza maji kwenye bwawa itazinduliwa na itashuhudiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan tarehe 22 mwezi huu Disemba mwaka 2022.
Inakadiriwa kwamba misimu miwili ya mvua itaweza kufanya bwawa hili lijae. Kwa hiyo tunavyoanza kujaza sasa hivi maji, sasa hivi ni mwezi wa 12, kuna mvua hizi ndogo za vuli.
Lakini tunategemea mvua za masika za Machi zitakuwa msimu wa kwanza, alafu tutapata tena vuli kidogo mwisho wa mwaka ujao, alafu Machi 24 tunategemea zitakuwa masika ya pili kubwa. Kwa hiyo masika mbili zikiwa nzuri, basi bwawa litaweza kujaa katika hesabu zake.
Bwawa la Mwalimu Nyerere lina hifadhi lita 33.2 bilioni za maji, na kama zikitumika na mitambo yote itaweza kuendesha mitambo kwa kipindi cha mwaka mmoja. Na faida ya mradi huu ni kilimo chini ya mto Rufiji, kuondoa mafuriko na kupata umeme wa uhakika. Jina langu ni Suma Isaac Wasafi Media.